Ni faraja kwetu, mnaonekana jinsi gani mnapambana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi mwekezaji wa Kioma Entertainment. Ameamua kuingia kwenye burudani na ameamua kuwekeza. Mwanamke anapoamua kuwekeza, basi you have to respect her kwa kiasi alichowekeza, ni jambo zuri. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuambia Madam Peti, vipi upo kwenye press unawasha simu eh? Uwe na heshima na press Peti, sawa? Ushazoea vikao vyenu vile mnakaaga mtaani, hiki sio hicho, izime kabisa eh. Nichukue nafasi hii pia lakini kumpongeza Peti, maana yake kwa historia nilivyoipata, mtu wa kwanza kumpa wazo au kuzungumza madamu aliyefanya mahusiano na Peti, akamwambia kama unaipenda burudani basi burudani inawezekana ukawasaidia vijana. Alimpa wazo zuri, angeweza kumwambia Peti wafungue nani duka la Rasta Safi, na mama akawekeza kwenye Rasta Safi mwana, lakini akasema hapana, mama alichokitaka madamu, naye akamwekeza huko huko, na leo tayari wanakwenda. Sasa ndo simu yangu mimi
Mwijaku vipi kwenye place mambo ya simu tena?
mke wangu atakuwa halo kuipongeza Okioma Entertainment. Leo mtaona anakwenda kutambulishwa msanii wa kwanza. Niwaambie waandishi wa habari, msanii anayekwenda kutangazwa, mimi nimejaribu kufuatilia historical background yake. Unajua kuna ule mtu ambaye anakurupuka tu kaona hela anaingia sehemu afanye mziki, lakini huyu historical background yake yupo kwenye mziki. Na niwaambie tu madam, nilikuwa naongea naye toka juzi kwenye simu, tunagombana naye, nikamuuliza huyu msanii anayekuja kutambulishwa ambaye tunakwenda kumtambulisha ndio huyu wasanii wa kulipwa 500,000 au vipi? Nilimuuliza tu kama hicho. Akanambia kwa uwekezaji ambao tumeufanya sio msanii wa kulipwa shilingi 500,000 ambapo ni show. Yaani ukitaka kutaka show naye ujipange haswa. Yaani sio wasanii wa kiholela holela. Unajua kuna wale wasanii wa kiholela holela unakuta tu unachukua kama viroba. Yaani kuna msanii unaweza kukutana naye na kawasiliana na Peti, nataka wasanii sita, Peti anakuletea wasanii sita. Ushaelewa? Sasa huyu sio, huyu ni msanii naamini kwa namna alivyojipanga, uwezo wake wa kuimba, basi liko gepo anakwenda kuliziba. Tunajua kwenye entertainment kuna gepo. Tumebakiwa na wasanii wengi wa banapua ambao kwa kiasi kikubwa wanatumia nguvu nyingi sana, pesa walizokuwa nazo kuaminisha umma kuwa wao wanajua kuimba. Lakini bwana mdogo, nimesikiza nyimbo yako, nimefanikiwa kuona video yake ambayo imefanywa na Msafiri, ama sivyo?
Travel.
Ile Traveler, nimejaribu kuona, nimeangalia nyimbo zake na niliwahi kuongea naye nyuma, nakumbuka nikiwa na Sudi Niliwahi kuzungumza naye, ana uwezo na ana talanta. Sasa amepata uwekezaji. Mimi nina kitu kimoja nikwambie mwekezaji, umewekeza hujatupa. Sasa ubaya wa vijana nao wasipoambiwa mapema, huyu kaweka mihela yake. Sasa vijana walivyo, unaweza mtu kawekeza baadaye akakaa mwenyewe anajiongeza, huyu mama atakuwa ananitaka huyu. Huyu mama atakuwa anataka, anaanza kurusha ndoano. Unamtongoza rusha ndoano papa anakimbia huyu. Kwa sababu ukimwangalia mwekezaji mwenyewe ni mtu, baadaye nitakuruhusu usimame wa kuone. Umeona? Ni mtu. Sasa vijana wengi wakipata nafasi kama hizi, baada ya kuwaza huyu mtu kawekeza kwenye pesa, yeye anawaza huyu mama atakuwa kanikubali bodi yangu, kanikubali labda mume wake alikuwa naye hana show. Unajua wanawaza mbali. Ana show, mimi nataka show ile akapita kazunguruka mbali. Nikwambia hapana, mtu ameweka pesa zake basi respect. Unanielewa? Respect kwa kile kitu alichokiwekeza. Sasa ni muda wako ya kufanya kazi. Nimeambiwa majukumu uliopewa ni kuimba, kushuti video, kuimba, kushuti video, kuimba, kushuti video. Kazi zingine zote, sijui nyumba, malazi, kula yako, mavazi, yote yako chini ya Kioma Entertainment, which is very good. Umeona? Kwa hiyo nikwambie tu, muziki unataka discipline. Tusitegemee kesho kesho kutwa tukakuona kwenye matamasha shilingi 500,000. Ni bora tukuone kwenye matamasha ambayo unalipwa mpunga mrefu mkoani kwa kama Rich Mavoko. Ushaelewa? Matamasha makubwa. Kule kwa mkoa gani kule?
Simiyu.
Kwa Sukuma huko, Bariadi huko ndani ndani.
Simiyu Bariadi.
Tukuone kule matamasha ya kijamii. Lakini tusikuone kwenye matamasha ambayo unalipwa 500,000. Kwa hiyo behave, simamia ulichokiamini, kaa kwenye muziki wako. Lakini bado nitazungumza mengi. Nichukue nafasi hii kwanza nimkaribishe ndugu yangu Petimani. Kama una lolote juu ya hili uzungumze kabla sijamkaribisha mkurugenzi mwekezaji hapa, madame mwenyewe mwenye mihela yake. Uzi mtu mbaya.
Na Mara nyingi huwaga napenda kusapoti mziki mzuri. Madam Sonia anamfahamu sana kwa kipindi kirefu sana, na akaniambia atakuja kufanya uwekezaji Tanzania wa mziki, na mimi nilimsapoti na nimshauri. Kwa hiyo ndo kaanza safari yake ya kutaka kuwekeza kimziki na kampuni yake Okioma Entertainment. Kwa hiyo ndugu waandishi habari, naomba tumsapoti yeye na kazi yake ambayo anakuja kuitambulisha. Ni kama ni msanii Bex ametambulishwa leo, lakini tunaomba vile vile tusapoti kazi zake, kwa sababu ni mtu ambaye kaamua ni kuja kuinvest kwetu na kaamua ni kuja ni kuinua ni vipaji ambavyo viko, kwa sababu ni mtaani kuna vipaji vingi sana, lakini changamoto vipaji vinakuwa vinakosa mtu wa kuwashika mkono, sometimes ndio inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo changamoto hizo kwa Okioma nadhani itakuwa ni nafuu kubwa sana na kimbilio la wasanii wengi sana ambao hawana watu wa kuwashika ni mkono. Kwa hiyo Okioma wamekuja kama kampuni ambayo imeingia rasmi na kusimamia wasanii na imeanza na msanii wake ambaye ni Bex huyo hapa. Kwa hiyo mimi naomba sana tuendelee kumsupport Bex na tuendelee kuisupport Okioma pia.
Bex mdogo wangu, tumesikia madam namna gani alipokupata.
Naam.
Msanii hajitambulishi kwa kuongea, msanii anajitambulisha kwa vocal. Kwa hiyo kabla sijamruhusu Bex kuzungumza kitu, lazima atupe vocal kisha aongee. Na tano mimi naanza kumpa 500,000 akapiga show mkoani. Lakini mkisema huyu si msanii wa 500,000, nitaungana mkono na nyinyi kusema kweli msanii anahitaji shilingi milioni 10 kufanya show yake ya on ground, yani ya uwanja wa nje. Na hakika mdogo wangu na kuruhusu hapo introduce kama msanii.
Yeah.
Na nimesha mwambafai wewe sio msanii wa 500,000.
Yeah, cha kwanza kabisa
Usijitambulishe hivyo. Achana mambo ya kwanza kabisa, jitambulishe kama msanii, nipe vocal. Usijitambulishe kwa chakula kabisa, nipe vocal. Oh, yetu macho, oh, macho yanalia huzuni. Twende. Ana hit hiyo ambao featuring Mfalme, wewe mpumbavu bwana. Sitajua wahuni bwana. Featuring Mfalme, featuring Konde. Na nikitoka hapa naelekea kwa Konde ndugu zangu, nikae karibu na ukurasa wangu. Twende.
kuna wengi nimewaona,
Twende, twende. Hicho ndicho kwa kitaka.
kuna wengi nimewaona kwenye mboni ya macho yangu, kama njiwa nimetua kwako baby, wendo special, walosubiri nikonde nifubae. Yep.
Sema na kuonya. Usiseme waliosubiri. Waliosubiri. Ara eh? Amkawii kuja kunisema huyu ndio msanii wa Mwijaku kwenye ara na ekaelo. Na kukumbusha baba wao watanisengenya hawa. Usiseme subiri.
Sasa nyimbo ishatungwa Mwijaku.
Waliosubiri. Ama sivyo? Mmenyamaza kimya ili baadaye mzungushe mrudishe nyuma kila saa. Cha cha cha.
Sasa Mwijaku, nyimbo zishatungwa lakini.
Sasa hapa isikaimba akapela. Kwa hiyo nimemkumbusha kama kwenye nyimbo kule ameweka elo baada ya ara, kabadilisha haraka, watanivua nguo.
Arudi studio.
Nyimbo ipo safi.
Hivyo safi eh?
Yeah.
Unatoa nini? Unawaahidi nini wa Tanzania? Upo chini ya management nzuri, unawaahidi nini?
Yeah, cha kwanza kabisa kwamba nishukuru kwa uwepo hapa, kwa uwepo wa waandishi wa habari sasa hivi.
Maanake tayari ushapata nafasi ya kuwa karibu na mimi.
Yeah.
Tajiri hapa mwenye mihela yake.
Yes, ndo nasema kwamba cha kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili namshukuru Madam Sonia kwa kunishika mkono. Ya Brother Petimane na kushukuru Brother Mwijaku kama hivi, meneja wangu Lawize pia ametoka hapo.
Yuko wapi manager?
Cha kuahidi zaidi ni kuwaambia kwamba najua hapa wapo wanaonifahamu pia katika waandishi wa habari. Naona kwa ningependa mnisupport, mnishike mkono mimi na management yangu mpya Okioma Entertainment. Kuna mengi sana mazuri yanakuja na huu ni mwanzo tu. Ni hivyo tu.
Umeongea na hiyo ndio sifa ya msanii. Msanii huwa haongei, vocal ndio inaongea. Ungeongea sana hapa ningepata wasiwasi. Ningesema huyu sasa huyu katuletea mtu ambaye anakuja upande wetu wa kuongea ongea. Sisi tunaishi kwa maneno. Kwa hiyo mimi nikupongeze, lakini nichukue nafasi hii nimpongeze mkurugenzi.
Asante sana.
Bado nakutazama kwa jicho la husda. Jicho la husda, yani la wivu. Yani nasikia utamu kuona umekuja kuwekeza hapa. Japo ndio nitasema nakutazama kwa husda, lakini sio husda ya negative.
Ya positive kabisa. Kwa sababu na kuona kabisa una nia njema na vijana wanaoimba Bongo Flava. Umevutiwa na mziki huu. Kwa hiyo mimi nikupongeze na Mungu aendelee. Mdogo wangu tuko pamoja. Mimi nitaendelea kumng'ang'ania madamu huyu, atakapoinua mguu mimi naweka, atakapoweka mimi nainua. Ndugu zangu waandishi wa habari, meneja unataka kuzungumza lolote?
Kikubwa ni support tu na wito.
Hilo lishasemwa, hauna lingine? Ah, basi maliza. Support lazima watoe. Sasa support watoa nini? Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kama nilivyowaambieni, kama kuna mtu ana maswali yoyote, mmemsikia mkurugenzi madam. Sasa alizo ninyi waandishi wa habari hapa wakisha kuona hivyo watakuja DM kwako, dada, kwa nusu fungue na online. Yaani kuna mtu kaajiriwa hapo, lakini sasa atasema kama umeingiza kwenye muziki sasa tufungue na online yetu. Nawajua akaunti yake naihendo mimi. Nawajua. Kwa hiyo kama kuna mtu ana maswali, karibuni sana waandishi.
Mwijaku umesoma kama nani kwa kwenye hii